Kwanza kabisa natanguliza samahani endapo hiki nitakachokizungumza kitakuudhi. Kikweli, kutokana na muonekano wangu na maisha yangu jinsi ambavyo ninavyoishi, inawezekana unanidharau, lakini yote ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Ila kikweli dadangu, nimekuwa nikikufuatilia muda mrefu sana, ijapokuwa muda tu mimi na wewe ndo hauendani, lakini dadangu, kikweli mimi nimetokea kukupenda sana kutoka katika moyo wangu.
Hey, dunia itaisha vituko. Wewe huyo, Mimi umenipenda.
Ndio.
Kwa hiyo
ninachokiomba kutoka kwako ama ninachokitaka kutoka kwako, nataka uwe mpenzi wangu.
Hebu songea nyuma kiasi.
Baadaye uje ukuwe mke halali kabisa katika maisha yangu.
Hebu ngoja, ngoja. Mimi mpenzi wako wewe, kwa hali hiyo ulionayo.
Ndio.
Hebu kwanza, hebu just take a look at me, eh? Hebu niangalie vizuri. Umeniona, eh? Alafu jiulize, mimi naweza kuwa mpenzi wako wewe?
Sawa. Yote unazungumza hivyo kwa sababu, lakini kumbuka siku zote hisia.
Hebu sikiliza wewe kaka, pamoja na hisia zako, mimi siwezi kuwa na mtu kama wewe. Ushasikia? Katafute mtu wa hadhi yako, sawa? Huziwezi level hizi, waachie wenyewe, upo?
Hapana, unanikosea. Kumbuka niko na hisia za dhati sana kutoka katika moyo wangu.
Alafu sikiza.
Nakuomba tafadhali.
Sina muda kupoteza, nina mambo muhimu sana ya kufanya, sawa?